Wakati baba anazungumza akazungumzia makundi kama matano hivi ya watu ambao hawafanyiwi ibada ya mazishi.
Mm.
Sasa kuna kundi ambalo mimi inawezekana nimeshaikumbana nalo, liliwahi tokea mahali na nikapata pia kujiuliza.
Mm.
Kuna wale watu ambao wanajitoa uhai.
Mm.
Namaanisha yule ambaye pengine amekata tamaa, amefikia sehemu ya kukata tamaa mpaka anajiua. Huyo inakuwaje? Na nilishuhudia mmoja hakikufanyika chochote.
Mm.
Yaani hata zile tu sala za waamini hazikufanyika.
Mm.
Sasa nikataka nijue hawa watu inakuwaje na kwa nini kanisa haliwafanyii? Kwa sababu tunasema Mungu ni mwenye huruma na tunaambiwa Mungu anatusamehe dhambi.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna mtu alisema hatupaswi kuhukumu ili na sisi tusije tukahukumiwa. Hiyo imekaaje?
Mm.
Lakini bii yake ya hilo swali, hawa watu ambao wanajitoa uhai wao wenyewe, tumesema kuna kanisa la toharani.
Mm.
Wanapita toharani ili pia, kwa sababu tunasema wale ambao wa toharani wanaondolewa, wanapata maondoleo ya dhambi kwa kupitia sala zetu, na wao hawa wanaojitoa uhai wanapata maondoleo hayo kwa sala zetu.
Mm.
Asante. Hii ni mada ndefu, yani tunaweza tukaongea hapa hata wiki nzima isiishe, kwa sababu ndio maana inagusa maisha ya watu, na kwa kuguswa huko kwao watu wanakuwa na maswali mengi sana.
Mm.
Hili swali ni Kiswahili cha kisasa wanasema ni swali mtambuka, ni pana sana yani, na lina mitazamo tofauti.
Mm.
Kanisa Katoliki limeshikilia sehemu moja kwamba uhai ni mali ya Mungu. Hakuna yeyote ambaye anapaswa kucheza na uhai. Ndio maana kuna pro-life katika kanisa, ndio maana kuna sheria kali sana hasa kwa watu wanaotoa mimba, kwa sababu uhai ni mali ya kanisa, mali ya Mungu, samahani. Ndio maana mtu anayetoa mimba anapaswa kwenda kuungama kwa askofu, sio kwa padri mwingine.
Mm.
Kama sio kwa askofu, basi askofu anakuwa ameteua watu wa kwenda kusikiliza maungamo ya huyo mtu aliyetoa mimba. Si padri yoyote anaweza kuungamisha dhambi ya kutoa mimba. Sababu ni moja tu, uhai ni mali ya Mungu.
Mm.
Sasa tunapokuja katika swala la mtu kujiua, hebu tuchukulie mtu amejinyonga.
Mm.
Hili swala lina mitazamo miwili na kanisa halijasimama sehemu yoyote isipokuwa lenyewe linasisitiza kwamba uhai ni mali ya Mungu.
Mm.
Na tunapoongelea uhai ni mali ya Mungu, unapaswa kuheshimiwa. Naanza upande mmoja kwamba mtu aliyejinyonga anapaswa kuzikwa.
Mm.
Kwa nini? Kila binadamu ana akili timamu, naamini zinamtosha yeye. Tunakujaga kuona kwamba akili za mwingine sio timamu kwa sababu tunafanya ulinganifu kwamba Bwana Pasco akili zako sio sana za dada Rose.
Mm. Mm.
Rose ana akili sana kuliko wewe. Au Rose bwana sio akili zake haziko sawa sawa.
Mm.
Tunalinganisha matendo na namna yetu tunavyoishi. Ndio tunapata machismo kwamba wale ambao akili zao ziko chini. Tungekuwa wote tunafanana na maisha yetu kama wale wanavyookota makopo, sidhani kama tungemuita yule ana akili chache.
Mm.
Sasa kitendo cha mtu mpaka anafikia hatua ya kutoa uhai wake, huyo mtu anakuwa hayuko sawa sawa, hasa kisaikolojia. Uwezo wake wa kufikiri unakuwa umeshuka kidogo. Kwa hiyo kama uwezo wake wa kufikiri umeshuka kidogo, maana yake huyo tunamweka kwenye kundi la watu machizi, wenye matatizo ya akili.
Wenye matatizo ya akili. Mm.
Je, mtu yule ambaye anaokota makopo majalalani na kula chakula majalalani, akijiua kanisa halimziki? Linamzika.
Mm.
Sasa yule mtu ambaye tunamuona kila siku yuko sawa, anakuja kwenye kipindi hapa studio, anafanyaje, tukamkuta amejinyonga hapo nje, tunapaswa kumweka kwenye kundi sawa na hawa watu wanaokota makopo, kwamba muda ule alipokuwa anajinyonga akili yake ilishuka, uwezo wake wa kufikiri ulishuka.
Wenye matatizo ya akili. Mm. Mm.
Nini kilichomshusha? Ni matatizo alionayo, mahangaiko ya maisha alionayo, na mengine yote yaliyokuwa yanamsibu ambayo yalimpatia msongo wa mawazo, ukapelekea mpaka akili yake, uwezo wake wa kufikiria ukawa uko chini sana. Kwa hiyo mtu upande wa kwanza, huyo mtu kwa sababu tunamweka kama ana matatizo ya akili, maana yake anastahili kupata huduma ya ibada ya mazishi.
Mm. Mm.
Sijatoa conclusion. Huyu mtu ambaye tunamuita kwamba ana matatizo ya akili, ambaye amejinyonga, hebu tuangalie mazingira yake anayejinyonga.
Mm.
Kwa nini asichukue uzi ndio akaenda kujinyongea?
Mm.
Maana yake akili yake bado inafanya kazi kwa mtindo fulani.
Kazi ndio.
Kwa nini asijinyonge kwenye mti wa Labda mnyanya, akaenda kwenye mnyanya akafunga ule uzi ajinyonge. Kwa nini?
Ajinyonge.
Lazima aende akatafute sehemu, atapima, hapa nikining'inia siwezi kuanguka. Kwa nini asijifunge ile kamba mkononi kama kweli akili yake imeshuka kufikiri? Kwa nini asijifunge kamba mkononi? Anajifunga shingoni, si anajua hapa ndipo ambapo pumzi inapita na koromeo la hewa lipo hapa.
Inapita, ndio.
Kwa maana yake anafunga ili azuie koromeo la hewa lisifanye kazi. Kwa nini akienda kujifunga asijifunge tu ambapo anafikia kamba ikawa inaning'inia na yeye akawa amesimama tu? Kwa nini aweke stuli alafu akishajifunga aipige ile stuli ianguke?
Apige teke.
Huoni kwamba bado anafikiria huyo mtu na akili yake inafanya kazi vizuri? Kwa hiyo huyo mtu hapaswi kuzikwa. Mtazamo wa pili. Kwa nini? Kwa sababu akili yake iko active, ana uwezo wa kufikiria, ana uwezo wa kupambanua ili ni zuri, ili baya. Sasa katika mitazamo hiyo miwili, mimi na msikilizaji mpendwa unaonisikiliza, tunabeba wapi? Hapo ndo ambapo wengi huwa analaumu, lakini hawataki kupita katika hii mitazamo miwili.
Pagumu.
Ndipo ambapo kanisa linakuja, lipo katikati ya hii mitazamo miwili. Sasa inapofikia hatua kwamba mimi kwa busara yangu kama kiongozi wa kanisa nikimzika huyu mtu kama amejinyonga katika mazingira haya, italeta athari kubwa sana katika imani za watu. Hawa watu watarudi kiimani nyuma zaidi hatua kadhaa. Mimi busara yangu kama kiongozi wa kanisa siziki, la kwanza. Lakini nikaja nikagundua kwa busara yangu kama kiongozi wa kanisa, nikaona kwamba nisipomzika huyu mtu kwa mazingira aliyojiua, watu wengi watalichukia kanisa, wataona kama vile kanisa halina tena msamaha hata kidogo. Kwamba nisipomzika watu watarudi nyuma sana, wataona kwamba hata Mungu kumbe hawezi kutusamehe. Kama mtu alikuwa na madhaifu, eti ana msongo wa mawazo kiasi hiki, amechanganyikiwa kiasi hiki, hadi anatembea anaokota makopo kiasi hiki, afu amejinyonga, afu sisi hatumziki. Mimi napima kwamba hapa nisipozika nitawaharibu sana watu imani yao, nazika. Sasa ni muda gani tunazika na muda gani hatuziki? Kanisa liko kimya, isipokuwa inabaki busara ya viongozi wa kanisa. Usilaumu ukasema, hey, mimi ndugu yangu amejinyonga hamjazika. Huwezi kujua mazingira yalikuwaje.
Yaani kwa fulani mkazika.
Ukianza kutafakari juu ya mazingira, ndipo ambapo tunapata busara ya kichungaji. Bila busara ya kichungaji hatuwezi kufanya kazi ya